Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe namna sahihi ya kuweza kukusaidia kutoa mapepo, kuponya wagonjwa, lakini kuweza kubadili maisha ya watu kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri na mafanikio makubwa sana hapa duniani. Kumbuka, hujaumbika kushambuliwa na mapepo, hujaumbika kuumia, hujaumbika kuteseka, hujaumbika kuwa mtu asiye na imani. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Ukisoma Marko 9:23 anakuambiaje? Yote yanawezekana kwake aaminie. Mbinu hizi zitumie kupona, kufukuza mapepo, lakini pia kuishi maisha ya furaha. Cha kwanza, mbinu ya kwanza ni kuomba na kufunga. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake waliposhindwa kutoa pepo, akawaambiaje? Hili haliwezekani bali kwa kuomba. Lakini pia akawaambiaje? Huu mlima huwezi ukauhamisha bali unahitaji kufunga na kuomba. Kwa hiyo kumbe kufunga na kuomba kunahamisha kitu chochote kwenye maisha yako cha giza. Kila kikwazo, kila maumivu, kila changamoto zitaondoka kwa kuomba na kufunga. Usiogope, fanya hivyo. Lakini kitu cha pili kitakachokusaidia ni jina la Yesu. Jina la Yesu ndo jina pekee ambalo lilikirimiwa kupita majina yote. Ukisoma Yohana ameweka wazi kabisa kwamba jina lililo lipitalo majina yote, alimwadhimisha sana Yesu Kristo, akampa jina lipitalo majina yote, ili vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi vimtii na kupiga goti mbele yake na kusema hakika atukuzwe Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Tumia jina la Yesu, usiwe na mashaka. Cha tatu, tumia neno la Mungu. Neno lina nguvu. Neno ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Yohana anakuambiaje? Yohana 1:1 anakuambiaje? Ndani ya hilo neno ndimo kulikwemo na uzima, nao uzima ule ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani. Kwa hiyo nuru ikishatokea, ina maana giza linaondoka. Na mimi leo nataka nikwambie, una magonjwa, una mapepo, una changamoto, una vifungo, una vikwazo, una maumivu, chochote kile kinachotenda kazi kwenye maisha yako, dakika hii kiondoe. Lakini bonasi cha nne, tumia maji na mafuta. Nikiwa na maana gani? Mafuta kwa nini? Ukisoma Marko, nataka uende na maandiko. Ukisoma Marko sura ya 6 mstari wa 13, Yesu mwenyewe kuanzia mstari wa 12 na 13, Yesu mwenyewe akawatuma wanafunzi wake wakahubiri kwa habari ya toba, wakasamehewa watu dhambi, wakafukuza mapepo na kuwapaka wagonjwa mafuta, wote wakapona. Lakini pia ukisoma Isaya 10:27 anakuambiaje? Tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 33:24-25 anakuambiaje? Na Ashera akamnena, na Ashera abarikiwe kwa uzao, na akubalike katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta, ili makomeo yake yawe ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake na nguvu zake ziongezeke. Inawezekana alikuwa ni mgonjwa, hana nguvu za kiume, hana mafanikio, hana mtoto. Kwa hiyo hayo yote atakusaidia. Ukitumia hivi vitu vinne, nakupa uhakika maisha yako yatabadilika. Cha kwanza, omba na kufunga. Cha pili, tumia jina la Yesu Kristo. Cha tatu, tumia neno. Cha nne, tumia mafuta ya baraka. Haya mambo manne yatabadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.